Na siasa za demokrasia ya makubaliano zimekuwa zikitumika mno kuwachagua viongozi wa kisiasa hasa katika maeneo mengi ya kaskazini mashariki mwa nchi. Kuhusiana na siasa za aina hii, wazee wa ukoo wa Asare wa jamii ya Somalia ama ya Somali wamemuidhinisha Hassan Nur Hassan kuwania nafasi ya ugavana katika kaunti ya Mandera kwenye uchaguzi mkuu ujao. Mwanahabari wetu Hamza Yusuf anatueleza umuhimu wa kikao cha wazee katika jamii ya Somali, haswa katika ugavi wa nafasi za kisiasa kwenye jamii hiyo.
Kikao cha wazee kinachozungumzia umuhimu na jinsi ya kuwa na makubaliano ya viongozi kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022, mara hii wakipiga darubini ya demokrasia ya makubaliano.
Sasa lazima tuchague ni mtu gani ambaye sisi tunaweza kumwamini kumpa hiyo jukumu. Ni mtu gani ambaye ataangalia maslaha ya umma nchi hiyo, wanaojiweza na wasiojiweza. Ni kiongozi gani ataweza kuleta amani, sio katika ukoo wetu peke yake, katika jamii yote ambayo wanaishi kwenye eneo la Mandera.
Uchaguzi wa mwaka 2017, kikao hiki kiliandaliwa ili Gavana Ali Roba kumaliza hatamu yake ya miaka 10 kama gavana wa Mandera. Maelewano na makubaliano baina ya wazee yana umuhimu.
Nashukuru jamii ya Asare ambaye mapema kutoka Januari walikaa wamesema mabadiliko yanakuja katika eneo letu la Mandera, na lazima mabadiliko yatatokea hasa kwenye governor ambaye ni mtu mkubwa katika eneo hilo.
Ni hatua ambayo imepunguza migogoro na vita vya kijamii hasa kaunti za Mandera, Garissa na Wajir. Kikao cha wikendi hii kikiwa cha kutaka kupiga msasa baadhi ya walioonyesha nia ya kuwania wadhifa wa ugavana katika kaunti ya Mandera,
Napokea application yake.
wengi wakitabiri huenda Hassan Nur Hassan akawa kwenye mstari wa mbele.
Na leo hii tumekusanyika hapa pamoja na jamii yetu ya Asare ili tuweze kuzungumza hali ya demokrasia mashinani na kuhakikisha kwamba tumekuwa na mtu mmoja ambaye atakayesimama
Kwenye uchaguzi uliopita, Hassan Nur Hassan alikuwa kwenye kinyang'anyiro cha ugavana, na kwa kuwa hatamu ya gavana Ali Roba imekamilika, anaamini jamii ya Mandera itampa nafasi ili kuboresha utoaji wa huduma mbalimbali.
katika hali ya devolution. Imekuwa miaka 10, miaka 9 sasa, na nina hakika ya kwamba serikali iliyotangulia ama serikali ambayo iko pale saizi imefanya kazi nyingi sana, na sisi ambayo tutakaochaguliwa tutahakikisha kwamba tumeanza mahali wamesimamisha ili tuweze kuhakikisha kwamba maendeleo imepatikana katika kaunti hiyo.
Wiki ijayo wazee wa Asare watafanya kikao na wazee wengine kutoka koo mbalimbali za jamii zinazoishi Mandera ili kuwa na msimamo ifikapo mwaka 2022. Hamza Yusuf, KTN News, Mandera.
Na Waislamu wameshauriwa kuwa mstari wa mbele katika kupigania haki za wanawake ikiwa ni pamoja na elimu ili kuwalinda wasichana dhidi ya visa vya udhalimu na ukandamizaji. Viongozi mbalimbali wa Kiislamu walitoa wito huu kwenye warsha ambayo iliandaliwa huko Lamu kujadili masuala mbalimbali ambayo